Hakuna mtu aliwahi kufanikiwa mwenyewe. Hakuna mtu aliwahi kufanikiwa mwenyewe.
Mwenyewe.
Nikiwa na maana ya kwamba hakuna mafanikio utayapata ukitembea peke yako. Kuna kauli inasema, ukitaka kufika mbali nenda na wengine, ukitaka kufika haraka nenda peke yako. Lakini unaweza kufika haraka na usidumu katika kufika kwako. Ndio maana Kukuchumi tukachagua kufanya kazi kwa timu, kufanya kazi pamoja. Leo unapoingia kwenye mafunzo ambayo tunayatangaza, unakuwa umeingia kwenye familia. Tunatiana moyo katika changamoto za maisha, changamoto za mradi, changamoto mbalimbali, kwa sababu hatuwezi kusema tutashughulika na kuku kama watu wanaumwa na tukawaacha. Hatuwezi kusema tutashughulika na kuku wakati kuna watu ambao wana changamoto katika familia. Lazima tupate wazo litakalotuunganisha. Wazo linatufanya tufahamiane. Isingekuwa wazo la Kukuchumi, huenda mimi nisingewafahamu ninyi. Lakini kitu kimoja nataka nikwambie, unapoongeza rafiki, unapoongeza ndugu, kuna watu wa aina mbili. Kuna anayeongeza rafiki na anayeongeza ndugu. Wakati ndugu wanaongezeka anasikitika, wakati marafiki wanaongezeka anasikitika. Na kuna mtu ambaye wakati ndugu wanaongezeka, marafiki wanaongezeka, anafurahi. Kukuchumi, wakati ndugu na marafiki wanaongezeka, sisi tunafurahi. Haujapiga makofi kwa sababu hujaelewa. Wakati ndugu, jamaa na marafiki kwetu wanaongezeka, sisi tunafurahi.
Piga makofi mgeni mwalikwa.
Ukiwa na ndugu, jamaa na marafiki alafu hauna wazo, wale watu kwako ni mzigo. Mtu anayeajiriwa leo, kuna ndugu, jamaa na marafiki, kipindi ambacho hajaajiriwa, wale ndugu, jamaa na marafiki hawakuwa naye karibu. Baada ya kupata ajira, anaanza kusikia simu zinasema, hivi unanifahamu? Unafahamu yule mjomba na kakake yule, unamfahamu vizuri? Ngoja kwanza. Hivi uliwahi kumsikia? Sasa mimi ni ndugu yake wa karibu. Kwa sababu tu ameajiriwa, kwa sababu tu amepata kazi. Si kweli? Leo hii mimi na marafiki zangu ambao nimesoma nao chuo na level nyingine wamefanikiwa kupata ajira, lakini kila siku wananipigia simu, wananiambia Ahazi, Ahazi, saa hizi mimi nafuta namba za ndugu zangu, wananisumbua, wananisumbua, wanataka hela, wanataka mchango wa harusi, wanataka sijui nini, lakini zamani hawakuwapo na mimi. Nikamwambia kitu ambacho kinakosa kwako sio wale watu, hauna uwezo wa kuongeza. Wale watu wanapokuja kwako ni rasilimali, ni watu wa kufanya nao kazi, lakini shida ni moja, hauna wazo la kushare nao. Leo mimi ukiniletea kadi ya harusi mimi nafurahi, kwa sababu ukiniletea kadi ya harusi mimi nitakupa 30,000, lakini nimeshaongeza credit ya kushare wazo langu na wewe, kwa sababu najua maisha yako sio mazuri, na nitakuelekeza kwamba sikiliza, ili wazo unaweza kufanya ABC na likaongeza kipato, likaongeza maisha na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo watu wanaposogea karibu na maisha yangu, mimi nafurahi. Mdogo wangu anapokuja ananiambia kaka, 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 nahitaji pesa. Namwambia sawa, unataka shilingi ngapi? Kaka, niazime 50,000. Naambia sawa, kwa sababu nimesema nikuazime, nitakupa 15,000 ya bure. Sio, umeelewa? Lakini sasa ili usiendee kesho kuniomba, mbona unakaa hiyo nyumba ya kupangisha unaweza kufuga kuku? Ananiambia kaka, inawezekana kwa. Naambia sasa sikiliza, wewe ni mdogo wangu. Nimemfundisha mtu ambaye sio ndugu yangu wa damu, ameweza kufanikiwa, utashinda wewe mdogo wangu? Nikimwambia vile, akiwa mbishi, akikataa, utakuwa ni uzembe wake mwenyewe. Kesho hata niomba pesa, kwa sababu nilimpa mtego wa kutengenezea nini? Pesa. Kwa nimejikuta wale ndugu wazembe hawataki kujifunza, hawataki ushirikiano, wamejiondoa wenyewe. Sio mimi kuwaambia siwataki. Sijui mnanielewa nachoongea? Wale marafiki wote ambao tulikuwa tunawashauriana tu mambo ya kuweka vitu mezani na nini. Mimi natoa pesa na natoa pesa. Nikamwambia sasa sikilizeni, mambo ya kutoa pesa na mimi nitoe pesa yameisha. Sasa hizi toa wazo na mimi nitoe wazo.
Niambie wazo gani unalo litatufanya sisi tufanikiwe. Na mimi nakupa wazo langu ambalo tayari linabadilisha maisha ya maelfu ya watu. Wale marafiki wote waliokuwa wavivu wazembe wamejiengua wenyewe. Saizi na marafiki ambao ni smart. Tukikutana kwenye msiba tunasema hivi, tumekutana hapa, huyu mwenzetu amefariki, tuungane tumlaze hapo. Lakini sisi maisha yanaendelea. Mwenzangu, ni kitu gani umegundua sasa? Sisi tunaoishi tufanye nini hapa duniani? Tunajikuta tunajadili wazo la kukuuchumi. Tukienda kumsalimia mwenzetu anaumwa, tutasema bwana, ugonjwa umeshakupata. Sawa, tutafanya neno uwezekano. Tukishamaliza tunasema maisha yanaendelea, banda lako liko wapi? Tuangalie kama liko sawa. Nani anayesimamia mradi wako yuko sawa? Wewe unaumwa, huyu mwenzako anasimamia mradi, amepata elimu, basi tumpe hatari mafunzo ya awali ili asimamie mradi wako vizuri, wakati wewe unaendelea kupata matibabu ya ugonjwa wako. Ndugu zangu, huenda wewe umejitosheleza kipato, huenda una kazi nzuri, huenda una maisha bora, lakini ni kitu gani ambacho leo utamwambia mtu ambaye anateseka kiuchumi atasema na mimi naweza nikatoka kwenye maisha? Hata kama una uwezo kiasi gani, huwezi ukaendelea kutoa pesa kwa watu wengine. Lazima ifike kiwango utatoa pesa wakamilishe tatizo lao, wakamilishe walichokuwa wanakitaka, lakini nyuma wapatie wazo. Umeajiriwa, zile pesa zina limiti. Ukiendelea kuwapatia watu utajutia familia ulionayo, watoto hawatasoma vizuri, utalalamika ndugu, ndugu, ndugu. Kwa nini ndugu mimi? Kwa sababu nimepata kazi. Hapana, lazima uje na wazo utakaloweza kumpa mwingine. Uzuri wa wazo letu la Kukuuchumi linaweza likatumika kama daraja na linaweza likatumika kama wazo la kudumu. Kuna mtu anaweza kaamua kuchukua wazo akafanya nalo kwa muda fulani akaendelea na maisha yake. Kuna mtu anaweza akachukua hili wazo akaamua liwe sehemu ya maisha yake. Leo hii mimi ukiniambia akaunti zangu za benki, nitakwambia zimetokana na wazo la Kukuuchumi. Maisha yangu, heshima ninayoipata imetokana na wazo la Kukuuchumi. Sasa mimi kwangu ni wazo la kudumu. Lakini leo kuna mtu anatafuta kiwanja, atafuga kuku, atauza, atapata milioni 3, milioni 4, atanunua kiwanja chake, ataendelea na maisha yake mengine. Anatafuta ada ya mtoto, tutamfundisha formula kwamba anawezaje kufuga akatarget ndani ya miezi mitatu minne akapata ada ya watoto. Hilo linakuwa ni daraja kwake. Ndugu zangu, sisi ni watu wazima. Popote tunapokutana lazima kuwe kuna sababu ya kukutana kwetu. Sisi tumewaalika mje mtuone, mje muone tunachofanya, lakini hatujataka tujieleze kwamba sisi tumeweza kiasi gani, ila tumetaka tubadilishane mawazo na ninyi kwamba tukiungana pamoja tunaweza kufika sehemu fulani ambako kwa pamoja kila mmoja atafanikiwa zaidi. Ni wito wangu kwa mtu yeyote aliyefanikiwa kushiriki, iwe ni masaa mawili, iwe ni lisali moja, iwe ni kwa muda wa siku zote tatu kwenye maonyesho yetu, akaona kitu, akamwona mtu ametoa ushuhuda ambao umemgusa, akaona kuna mtu amekuja kuonesha kitu cha thamani, naomba ufuatilie chanzo gani kimepelekea yule mtu akafika pale, ili na wewe kesho na kesho kutwa waje watu wakuone, waje watu wajifunze kwako. Mimi kila siku namwambia Mungu, naomba hekima itakayopelekea watu wengi wajibiwe maombi yao kwako Mungu kupitia mkono wangu. Mtu aseme nilipokutana na mwalimu Ahazi niliweza kubadilisha maisha yangu. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na mwalimu huyu. Namshukuru Mungu kwa kunikutanisha na familia hii ya Kukuuchumi. Nimeweza kufanikiwa. Kila siku namwambia Mungu, naomba hekima ya namna gani ya kulipeleka hili wazo katika mfumo ambao utapelekea watu wengi waseme asante Mungu kwa kunikutanisha na haya mazingira. Naomba liwe ombi lako pia. Wewe ni mtu mkubwa sana. Sisi kila mwezi tuna ujumbe. Mwezi huu tunasema we are made for greatness. Tumeumbwa kufanya mambo makubwa. Lakini tunasema hivi, hauwezi kufanya mambo makubwa mpaka uchukue hatua ya kwanza. Na hatua ya kwanza ni kuanza. Sisi leo tuna imani kubwa, tuna matarajio makubwa kwamba hii Tisa Tisa itakuja kutikisa dunia. Sio Tanzania. Itakuja kutikisa nini? Dunia. Miaka 10 ijayo, miaka 20 ijayo, hata sisi tukiwa hatupo, kuna misingi tutaiweka ambayo itapelekea wengine wakija waone kwa kweli tunaweza tukafanya vizuri kupitia hili wazo. Lakini tunasema hivi, huko kote kukubwa tunako kuona, lazima leo sisi tujitoe kwenye hatua tulizozichukua. Unaweza kuwa umekuja umetuona tunafanya hicho tunachokifanya. Sio kwamba sisi watu ni smart sana. Hapana, tumegundua kwamba Ili tuweze kufika sehemu lazima tuchukue hatua ya kwanza. Na hii ndio watu wetu tumefanya, tumeshiriki pamoja na nyinyi. Au kuku ambao tumeamua kushare ni kuku tumewatoa kwenye mabanda yetu. Tukasema hivi, kama sisi na familia zetu tunaweza tukakaa wawili watatu tukala kuku, kwa nini tusiwaite wenzetu kila muda tushirikishane kwamba jamani, hichi kitu ambacho leo kinapatikana kwa gharama kubwa kwa sehemu nyingine. Kuna familia ukisema leo ni siku ya kula kuku, watu wanashangilia, lakini sisi tumekuwa ni kawaida, imekuwa ni maisha. Kwa nini tusiwe tunaalika wenzetu tushirikiane nao? Kwa hicho kidogo ambacho mmekipata, sisi kwetu tunaona ni mwanzo mzuri wa kuelekea safari ambayo tunaiona kwenye picha kila siku. Mimi niwashukuru watu wote mlioshiriki na sisi kwa niaba ya mgeni rasmi, kwa niaba ya meza kuu na kwa niaba ya watu wote, ili mpate nafasi ya kuongea na mtu mmoja mmoja. Naomba tuweze kufikia hapa katika maonyesho yetu.